Kupitia kipindi kile cha Usiku Mnene kwa siku ya leo nitakuwa na miongoni mwa vijana ambao wao kazi yao ni uchekeshaji comedy. Wanajiita Cheka Nasi. Sasa siku ya leo watacheka na sisi live kabisa kupitia show ya Usiku Mnene, na naamini ya kwamba tutacheka vizuri kabisa, tutaubadilisha usiku kuwa kama mchana, alafu mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Mimi naitwa Ndone Junior, lakini
Yeah, kwa majina naitwa Egino Kaogo. Ni CEO wa Cheka Nasi, yani mwenyekiti wa Cheka Nasi timu nzima.
Kwa nini Cheka Nasi? Hii imezaliwa vipi mpaka tunafika huku Cheka Nasi?
Cheka Nasi kwanza ni timu ambayo ilianzishwa na watu wawili katika kukaa kufikiria kitu gani tukifanye kwa mkoa wa Njombe ambacho kiko tofauti kidogo na wengine. Tukaona hapa issue ya kuimba wapo wengi tu, issue ya Bongo Flava ndo usiseme. Tukaona hapa kuna issue ya kucheka, kuna watu wanahitaji kucheka hapa. Unajua kwenye safari inatakiwa mwe mna boost, mtu akishaimba hapa mtu anacheka hapa. Tukaamua tulete kitu kinaitwa Cheka Nasi.
Kipindi ambacho mnaanzisha, targeti zenu zilikuwa ni kuweza kufika wapi?
Targeti zilikuwa kubwa sana za kufika mbali, kwa maana kuitambulisha Njombe na kujitambulisha sisi kama sisi, na ndio targeti kubwa. Baada ya hapo targeti za mafanikio zipo. Yeah.
Hivi hakuna ugumu mtu amechukia, yani inabidi upambane mpaka anacheka. Yani
Ugumu upo. Ugumu upo. Unajua kuna muda kuna mtu ana stress zake labda katika maisha yake, amechukizana na mtu huko, amekaa kutega sikio na kukusikiliza kwako ili aweze kucheka, lakini huyo mtu yupo katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo una kazi pia, inabidi umsome huyu mtu anataka nini kwanza, halafu ndipo umuingizie. Sasa huwezi ukaona labda mtu yuko katika hali fulani na wewe unamuingizia kichekesho cha hali fulani ambapo haviendani kabisa. Unaweza ukala ngumi ya uso.
Naona mpo kama kundi na watu wangapi ndani yake?
Cheka Nasi ndani yake ina watu wanne. Yeah.
Unaweza kututajia majina yenu?
Kuna Egno ambaye naanza mwenyewe, kuna Anodi, sio Schwarzenegger hapana. Huyu ni Anodi mwingine. Kuna Meki na
Meki yule jamaa mfupi mfupi hivi.
Mfupi yule, kafupi sana. Nikatoa Kongo kale, nimesafisha kwa gharama sana.
Kwa nini hivi jamaa ana mpango kwa mrefu eh?
Nadhani hilo swali ngoja nitafanya kikao siku na siku nitakayoenda nani sehemu moja nitafanya kikao.
Unaonaje ukanipigia makofi nimekuchekesha ndugu yangu? Kabla hujaweza kumsajili mtu Cheka Nasi, huwa unatazama nini?
Cha kwanza naangalia nidhamu, cha pili naangalia ubunifu. Vitu pekee ambavyo vinafanya mimi na kusajili. Ubunifu, kitu cha tofauti na wengine, halafu na heshima yako pia. Unajua unaweza kuwa mbunifu halafu mwisho wa siku kazingua. Na ukizingua kwenye Cheka Nasi sisi tunakutema. Na ndo tulivyo. Timu ikishasema bwana huyu mtu anaenda tofauti na sisi, sasa tunafanyaje? Mwanangu pita kushoto, mimi napita kulia. Basi tukutane mbele.
Nini kimekusukuma wewe kuweza kuwepo katika kundi hili la Cheka Nasi? Wao ndo walikutafuta au wewe mwenyewe uliona mbona kama hapa inapaswa niweze kujoin na wanaitwa alafu tufanye kazi?
Ndio. Cheka Nasi niliingia, nilipoingia nikakutana na kiongozi mwenzangu hapa. Nilipoingia basi kama tutengeneze kitu fulani cha Cheka Nasi, tuwafurahishe watu. Ndio.
Nje ya kuwafurahisha watu, kingine ulitazama nini wewe kama wewe?
Kingine nitazama kama mimi binafsi kwangu mimi kama kuwekea malengo yangu katika Cheka Nasi.
Kuchekesha kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna wengine ndo vile tena popote pale yeye ni kazi. Kifika hapa watu wamekaa na wachekesha na wachekesha, kipata chochote kitu maisha yanaenda. Nyinyi kwa upande wenu mmebezi sehemu gani?
Sisi kwa mfumo huo tuna mfumo wa kuachia mtandaoni. Tunafanya clips za mtandaoni. Labda na kwenye sherehe, ila mpaka tuitwe. Yeah.
Mtu akikuita kwenye sherehe,
Ndio.
cha kwanza unaangalia nini?
Cha kwanza mezani. Bwana, hii ni team. Sasa tunakuja kwako. Meza tunaiacha vipi? Na watu tuna familia. Yeah.
Bwana fresh. Natamani kupata experience kidogo pale ambapo mmeitwa alafu mmefika kwenye sherehe. Mnavyoenda labda kuchekesha ni sherehe au ni tukio fulani. Huwa mnajiandaa mapema kwamba tukifika pale tutafanya hivi hivi na hivi, au ndo zile pale mkifika kwanza pale stejini mnaangalia kwanza aina ya watu waliokaa pale, alafu baada ya hapo ndo mnajua mnaingia na kitu gani?
Asilimia kubwa tunatoka tumejiandaa, lakini tukishafika mazingira tunaangalia sasa hapa tufanye kitu gani tuongeze katika vitu ambavyo tumeviandaa. Kuna muda tunaenda na idea yetu. Tunafika pale tunakuta uwanja hauturuhusu. Tunabadili pale pale kulingana na mazingira. Yeah.
Okay. Ishawahi kutokea labda mmeandaa kitu fulani hivi ambacho tayari kishakaa kichwani, alafu mmefika kwenye tukio mkaangalia aina ya watu waliokaa pale mkapiga hesabu kwamba wanangwe, kwa hiki kitu ambacho tumeandaa mbona kama tutatoa boko hivi. Kwa hiyo inabidi muandae kitu kingine kipya pale pale alafu muweze kukipresenti kwa haraka haraka.
Ishaitokea. Huwa na huwa inatokea ya.
Bwana, nataka tuende break kwanza, alafu tukirudi tuje kucheka sana. Mimi nichekeshe kidogo tu wanangu, kidogo tu. Mimi na wasikilizaji tunataka kucheka.
Nikasimamisha. Ilisimama kabisa ni brother, nimesimama ni. Mpaka nikasema hapa leo nishamaliza yani. Alafu nikaomba lift, akanizingua mwenye gari. Na ndo siku ambayo nilimind. Yeah.
Kwani? Rais Nela unashangaa unajua alisimamisha nini? Jamuona Sharobaro wa Njombe. Vipi? Aliwahi kuwa kwenye kundi lenu la Cheka Nasi, na kama aliwahi vipi sasa hivi kwa nini hayupo kwenye kundi? Nini kilitokea au ilikuwaje kwaje kwenye hili?
Kiufupi Sharobaro ni mwanzilishi wa Cheka Nasi na timu ya Cheka Nasi toka inaanza alikuwepo. Unajua bwana, tupo kwenye Cheka Nasi kwa ajili ya kupambana na kwa ajili ya kutafuta chochote kitu. Msanii wote ule wa Cheka Nasi akishafanya ameona kwamba yeye ameshalizika, basi anaweza kupiga hatua nyingine na kusogea mbele. Sharo ashaona level yake imeshafika. Basi bro, inatosha, inatosha. Kifupi kuhusu Sharo, ngoja nikwambie.
Naomba tuwekane sawa. Naomba tuwekane sawa kwamba aliona level yake imefika akatoka. Unataka uzungumze nini au na maana gani kwamba Cheka Nasi ni level ya chini, ukishafika level ya juu unatoka, au umemaanisha nini hapa?
Kwa maana
Hatujakuelewa vizuri ndugu yetu.
na maanisha mkataba. Level ya mkataba wako ukishaisha basi ukitaka una renew, ukitaka unaenda mbele. Kwa mkataba wake yeye na Cheka Nasi ulikuwa umeishia pale. Na ndio maana yuko pale sasa. Sasa hizi kwenye Cheka Nasi Sharo hayupo. Lakini alikuwepo, alifanya vizuri sana na ametoka, bado anapambana na bado anapambana nadhani. Na sasa hizi ana timu yake pia tuifuatilie.
Uzuri wake ndugu yangu Sharo, huwa unifichi kitu. Hebu niambie kwanza kilichokutoa kule Cheka Nasi ni nini? Kwa sababu inawezekana ndugu yetu hapa Igno anatudanganya. Tuwekane sawa hapa. Bana, mimi nilisikia kwamba nyie wanangu mlikuwa mna kamgogoro fulani hivi, mlikuwa mnapambania manzi mmoja, alafu zikawa hivi. Kwa hiyo kila mmoja akaamua kufanya yake. Alafu unatuambia mkataba, mkataba mwanangu, unatuuzia matango pole.
Kiufupi iko hivi. Mimi na Sharo hatujai kushare dem. Na mimi na Sharo tulikuwa tunaheshimiana sana kama kaka na dogo, na tulikuwa tunaitana muda wa kazi. Sharo muda wa kazi umefika.
Nani kaka nani dogo?
Sharo alikuwa blaza yangu.
Alafu ndo dogo.
Mimi ndo dogo pia, lakini tulikuwa tunaitana blaza blaza. Hakuna mtu aliyewahi kumuita dogo kwa mwenzake. Hayupo. Sharo sijai kuwa na ugomvi wote ule. Na mpaka naondoka Cheka Nasi ananiambia blaza, sasa naondoka naenda kujistiri sehemu yangu. Nikamwambia poa bro, safari njema, kila la heri. Sikuwahi kuwa na ugomvi.
Kutoka kwake kuna kitu kilitetereka ndani ya Cheka Nasi?
Hapana, hakuna kitu, kwa sababu alivyotoka Sharo, japo ilinipa wakati mgumu kuangalia mtu wa kulikava nafasi yake. Ilinipa wakati mgumu sana. Ila sikutumia siku nyingi sana akawa ameshapatikana mtu badala yake.
Mnapambana vipi na changamoto hii ya watu kushindwa kusapoti vipaji vya nyumbani? Kwa sababu inasemekana kwamba tuko nyuma sana mziki kija kwenye mambo ya yani vitu vingi sana, sisi kusapoti imekuwa ni issue. Nyinyi kwa upande wenu mnapambana vipi na hili swala?
Unajua kweli Njombe kusapoti bado, Lakini kuna watu ambao wapo tayari kwa ajili ya kusapoti. Sasa usiache kufanya kitu kwa sababu ya watu ambao hawataki kusapoti, na wakati kuna kundi la watu ambao wako tayari kusapoti. Kwa hiyo ni muhimu uangalie kwamba pande zote, asiye kusapoti achana naye, anayekusapoti fanya kusapoti. Yeah.
Ushakutana na mtu akakwambia da wanangu wa Cheka Nasi, mbona kama mnapoteza time hivi, kwa nini msiendelee na mambo yenu?
Nishawahi kutana nao sana, wengi sana, wengi. Mimi nachomshukuru Mungu, moja ya mtu ambaye ashai kuniambia hivyo kaja kuwa shabiki yangu wa damu. Yaani kaja kunishabikia tena. Japo sio namaanisha kwa kila clip, hapana. Kuna clip moja aliona, hakuniambia kwamba ameipenda, ila nikashtuka ipo status kwake. Nikaamini unanishauri niache huku unanisupport. Nashukuru. Yeah.
Hivi lakini mtu akikwambia mwanangu achana na hizi mambo, kwa kiasi fulani na kukata au ndio inakuongezea nguvu kwamba da, kwa haya maneno acha nipambane zaidi?
Binafsi huwa inanifanya nipambane zaidi.
Ndugu yangu hapo.
Na mimi huwa na nani, mtu anikiniambia bwana hii Cheka Nasi acha, naona kama ananipa mzuka kwa kuendelea mbele.
Wazazi vipi, wanasapoti? Ndugu zako wanasapoti hizi mambo ambazo wanazifanya?
Wazazi wangu hawasapoti.
Eh?
Hawasapoti, hata ndugu hawasapoti, lakini mimi kama binafsi, sababu sanaa ipo kwenye damu. Ndio.
Hujaiambiwa achana nayo mambo, kama hutaki tunakutenga kwenye ukoo?
Huwa anasema kwamba niache niende na mambo ya nyumbani, lakini mimi naona bado yani mpaka nitimize ndoto yangu.
Ndoto gani? Unataka Tanzania tukujue, Njombe au vipi?
Njombe na Tanzania pia.
Yupo meneja ambaye anatushika mkono, lakini sio kwa kila hatua, hapana, ila yeye ni mchango mkubwa kuhakikisha hatua inaenda mbele.
Anawasimamia kwenye misingi, kwenye mambo yapi? Labda kuhakikisha kwamba mnaenda location kushoot video, au anawasimamia promotion kama hivi media tour na vitu vingine, au anasimama kwenye upande gani? Kwa sababu kuna mwingine anaweza kawa anawasimamia tu kwenye ushauri, lakini hivyo.
Bosi wetu sisi anatusimamia masuala mazima ya location, ametuandalia kamera na ametuandalia na director pia kufanya naye kazi.
Director gani?
Director anaitwa Benny Malavu na yuko Lupembe huko mbele mbele huko. Lakini pia meneja mwenyewe anaitwa Januari Mbifi. Yeye yuko Dar, hayuko Njombe. Kwa hiyo yule tunawasiliana tu kwa simu. Tukitaka kuingia location tunampigia simu. Bosi, tuna idea zipo kadhaa. Anatuambia budget yake shingapi kwa maana ya chakula location, basi anatutumia na tunazama mzigoni.
Inasemekana kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha Njombe hatukui, watu tunategemea sana hizi mambo, kwamba mimi ni msanii nategemea nipate show, au kwa sababu nimeanza kutoa ngoma, ndugu jamaa na marafiki wao wananipa zile hela wanisupport, ndio hizo hizo nilipe pango, hizo hizo niishi, hawajishughulishi na mambo mengine. Vipi kwa upande wenu nje ya comedy, kuna mambo mengine ambayo mnayafanya?
Yeah, binafsi nina mambo ambayo nayafanya, kazi zangu binafsi ambazo zinaniingizia kipato. Yeah.
Okay. Unaamini ya kwamba muda mwingine ni kweli kukosa kazi kwa wasanii wetu imekuwa ni tatizo ambalo linapelekea wakashindwa kusogea zaidi?
Na hiyo naamini, na hiyo inachangia sana sana. Wasanii wengi wana vipaji. Na wenye vipaji hawana uwezo.
Eh?
Yeah, wasanii wengi wana vipaji na wenye vipaji hawana uwezo. Unaweza ukawa na idea yako nzuri, lakini we hela huna. Una idea kali lakini hela huna. Utabaki nayo. Utabaki nayo labda mpaka umtafute mtu mwenye uwezo wake, mwambie bwana na kitu changu hichi hapa, nenda kakifanye. Hivyo tu. Ndio.
Mimi kakaangu ana mke. Sasa hivi kaka zako hao wakiwa wengi, wakiwa wameoa, utawahitaji?
Kaka zangu wanawake. Hapana, hapana blaza, umenichomeka. Blaza umenichomeka wewe. Mimi sikutaka kusema hivyo, sikutaka kusema hivyo.
Kaka zako?
Sikutaka kusema hivyo, umeniharibu.
Kaka zako wanawake.
Blaza, hebu tutumie lugha sahihi. Wewe blaza hapo nisaidie bwana, tusumbuke huku.
Kaka zako?
Walikuwa wanaume wengi.
Kaka zako wameoa. Mimi kakaangu si ameoa. Nasema kakaangu ana mke. Sasa wewe si wapo wengi, utasemaje?
Wanawake.
Kaka zako?
Wanawake.
Za kukamilisha na kushare na fans wako unawaambia nini?
Cha kwanza napenda kuwashukuru mashabiki zangu.
Lakini napenda kuambia kwamba watembelee katika YouTube channel Cheka Nasi TV. Kazi zetu zote zinapatikana pale. Lakini pia tuko WhatsApp live. Kama uko mbali tunakutajia namba zetu za simu, tucheki, tunakutumia kazi zetu kwa WhatsApp pia. Namba zetu ni 0768 12 57 34.
Oje.
Na 0768 57 34.
Unaweza ukairudia eh?
Hiyo namba kama una kazi ni cheki. Tunafanya. Kama pia una tangazo lako unataka kutangaza biashara yako ni cheki, tunafanya pia.
Oje.
Yeah, lakini pia nipende kushukuru kwa wadau ambao wananisapoti. Navotaja hivyo nataja nikianza na Januari Mbithi, nikija na Ben Malavu, nikija na Siniga the Boss. Basi huyu ni mtu mmoja ambaye ananisapoti sana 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 kwenye kazi zangu. Na nisimwambie blaza naelekea sehemu, lazima niambie dogo nakuja kukusapoti. Matukio yangu mengi sana amekuja sana bro.
Oje.
Yeah, kwa watu ni watu muhimu sana pia.
Bana, kitu kikubwa ndugu yangu hapo la kukamilisha.
Yeah.
Mimi nipende wana Njombe watupe support, si Cheka Nasi, timu ya Cheka Nasi watupe support kubwa kubwa sana sana. Sina mengi ya kuongea. Pia nipende kutambulisha pia na filamu yangu, washabiki zangu kutoka Ulembwe, Njombe pia na Tanzania nzima.
Oje.
Filamu inaitwa Ango Madevu. Ango Madevu ndio mimi mwenyewe hapa, ipo sokoni. Karibu na karibisha hiyo filamu, ipo sokoni. Kama nataka Ango Madevu, watoto watatu umeshiriki nao. Asante.